Haleluya, watu wa Mungu, haleluya, haleluya. Kwa siku ya leo tunaenda kujifunza kusema kutokubadilisha mazingira, kutokubadilisha mazingira, kwa sababu tuko tunaona watu wa mingi sana, watu wa mingi wanabadilisha mazingira gisi wanapenda. Mazingira inawabadilisha watu. Olie watu wabadilishe mazingira au watu wa Kristo wabadilishe mazingira gisi wanapofikia, lakini mazingira inawabadilisha wa Kristo, mazingira inawabadilisha watu. Kwa siku ya leo tunaenda kuangalia gisi ya kutokubadilisha mazingira. Finika macho tuombe, ndugu yangu. Baba, katika jina Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema asante. Tazama Mfalme, ni kipindi ya kusema neno lako. Tunaalika Roho Mtakatifu awe pamoja nasi Yesu Kristo, kwa maana kwa bila Roho Mtakatifu hakuna chochote tutakachosema. Hatutasema kwa akili yetu wala kwa mawazo yetu, bali Roho Mtakatifu ndio mwongozo wa kila kitu. Tunahitaji Baba Roho Mtakatifu yako ishuke iseme pamoja nami Yesu Kristo. Tunakuta na kusema Mfalme uwe pamoja na mtazamaji na msikilizaji Yesu Kristo. Tunaenda kuomba kupita jina Yesu Kristo Nazareti, amen. Ndugu yangu, tunaenda kuangalia kusema Wakristo wa mingi wanabadilishwa na mazingira. Kuko msemo mmoja watu wanasema kusema ukifika fasi ukikutanisha batu wanatembea kamkulu kamoya kama kamkulu kamoya kama je, na wewe tembea kamkulu kamoya. Ukikutanisha fasi batu wanafanya hiki na wewe ukifanya, kwa sababu sio mgini wako, sio vile ndugu yangu. Kama we Mkristo, Mkristo ni wa kubadilisha mazingira, sio mazingira imubadilishe Mkristo, hapana. Kwa siku ya leo utaangalia Wakristo wa mingi wanatoka Afrika. Watu wa mingi wanatoka Afrika walikuwa ni Wakristo kabisa. Unaona wanaomba na Mungu, Mungu anawaitika kabisa. Wanaomba Mungu, Mungu anawajibu. Lakini wanafika Marekani, wanafika Bulaya, wanafika nchi yote ya wazungu kwenyewe weko, wanabadilishwa na mazingira ya wazungu, ndugu yangu. Wanabadilishwa na mazingira ya wazungu. Wanakuwa naomba tu kwa sababu wanakuwa na mkanisa kwa sababu nataka kusema niende mkanisa kwa sababu niende tu, lakini Mungu aisha kuwa mbali nao kwa sababu walifika wanabadilishwa na mazingira yenyewe waliikuta. Yao kubadilisha mazingira yenyewe walikutanisha pale, yao kubadilisha, lakini inawashinda wao, wanabadilishwa na mazingira. Twende tuangalie mkitabu kya Danieli, kitabu kya Danieli 3:29 mpaka 30. Tusibadilishwe na mazingira ndugu yangu. We badilisha mazingira. 3:29 mpaka 30 inatuambia kusema, kwa sababu ya neno hili ninaweka amri hata kila kabila la watu kila kabila la watu, taifa na lugha watakaosema neno lolote lisilopasa juu ya Mungu wa Sadraki, Meshaki na Abednego watakatwa vichwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa kuwa jalala, kwa sababu hakuna Mungu mwingine anaweza kuokoa namna hii. Alafu mfalme akatukuza Sadraki, Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Ndugu yangu, hawa ni watu wenye tunawajua katika Biblia. Sadraki, Meshaki na Abednego ni watu wenye walisimama katika msimamo wao. Hawakupenda kubadilishwa na mizimu ya Babeli. Hawakupenda kubadilishwa na mambo ya Babeli. Waliona ya kusema sisi hatuna muyo nivo, sisi hatuna muyo hali ya vile, hapana. Malgre Huko watatu hawakujangalia udogo wao, kwa sababu waliangalia Biblia gisi inasema wawili watatu wakikusanyika pamoja nami, nami niko pamoja nao. Hawakuogopa wingi wa watu, hawakuogopa wingi wa migini gisi watu walikuwa mumugini, hapana, lakini walimuogopa Mungu peke yake. Hawakubadilishwa na mazingira ya pale. Walijenga mazingira kwa gisi watakavyokutana na Mungu wao. Walijenga mazingira ya kuwa sema Mungu awatetee katika shida lolote. Walisimama katika msimamo wao, walisimama katika msimamo, ndugu yangu. Hawakujali na chakula ya Mubabeli, hawakujali na chochote, makuta nini, lakini walisimama msimamo wao. Hapa ni kipindi kia Nebukadneza analota ndoto. Analota ndoto, kipindi alota ndoto yake ila kupata tafsiri. Aliita wachawi wake wote walozi, lakini hakuna mwenye tafsiri. Wale wachawi wakasema hakuna mtu atakayeweza kutafsiri neno hili. Akasema nitamiua mwe bote, nitamiua. Lakini mjumbe akamfikia nani, Danieli, akasema twende tumulilie Mungu wetu, kwa maana hakuna kitu kinamshinda Mungu, kwa maana hakuna lolote chini ya jua kenye kuwa juu ya Mungu, isipokuwa vyote biko chini ya Mungu. Ndugu yangu, walienda kumulilia Mungu, Mungu akamuonesha ndoto yote, akaenda kumtafsiria. Ilibidi Nebukadneza akasaulika, akajitengenezea sanamu kubwa ndefu. Bana kuambia ilikuwa mikono kama ni 60 mjuu, ilikuwa mikono 6 mbupana. Lakini akajitengenezea, akaleta amri kila mtu aanze kuabudu hii sanamu yangu. Lakini Sadraki, Meshaki na Abednego hawakubadilishwa na mazingira, hawakusikia boga lolote, hawakutetemeka. Wakasema tunaye Bwana mshindi, tunaye Bwana anayeweza kila kitu. Ndugu yangu, walisimama katika msimamo yao, kwa maana walijua ya kusema kwenye tulitoka. Malgre Waisraeli ni wadogo, walijua Mungu, na wao wakati wa Waisraeli walikuwa mule, na wakati wa Yuda walikuwa mule wakujua Mungu, wakasema tutaabudu Mungu mwingine? Hapana. Ule Mungu wetu alitutosha Misri, ule Mungu alituvusha katika bahari ya Shamu, ndipo tutamutii, hatutatii binadamu, hapana. Lakini wakasema kuna watu wakawachongelea kwa nani wabo mtumishi wa nani mfalme wabo Nebukadneza, kuna watu watatu Mungu wetu hawakutii. Ni wanani? Sadraki, Meshaki na Abednego. Wakamwambia Sadraki, Meshaki na Abednego, kwa nini unafanya vile? Hakuna mtu atakayemiokoa katika mikono yangu, hakuna chochote kitakachomiokoa katika mikononi mwangu. Wakamjibu, hawakuogopa kusema juu ni mkubwa, hawakuogopa juu ni mfalme. Walijua Bwana ni mfalme wa wafalme, walijua Bwana ni mkubwa wa wakubwa, walijua Mungu ako juu ya kila kitu. Wakasema tunajua Mungu wetu atatuokoa, hata asipotuokoa anabaki kuwa Mungu tu, lakini tunajua hatutashujudia mizimu ingine isipokuwa paka Mungu peke yake ndiye anastahili kuabudiwa. Walitengeneza mazingira seke make hao watu ni waajabu sana, hawakuogopa kifo lakini waliogopa zambi, kutenda zambi. Ndugu yangu, ogopa zambi, usiogope kifo, kwa sababu unapokufa katika Yesu Kristu ni faida kwa Mkristu. Unalala matumaini ya kufufuka, ya kusema mwisho nitamuona Bwana, kwa sababu uliogopa dhambi, ulitembea katika sheria ya Bwana. Lakini ndugu yangu, kama uogopi dhambi, na utaogopa na kufa paka vile, kwa sababu unapokufa unapotea lote. Hawa vijana watatu hawakuogopa kufa, hapana ndugu yangu. Wakasema kama ni kututupa shimoni mtutupe, lakini tunakufia haki yetu. Walichochea, Biblia yangu inaniambia walichochea moto mara saba. Walichochea moto mara saba. Tunasoma kitabu kia 3:29 mpaka 30. Inatuambia kusema walifanya nini? Walitukuziwa.
Kipindi walitupwa shimoni mule, walichochea moto mara saba, wakatupwa. Bakaona Nebukadneza akaenda kuchungulia, akakutanisha mtu mwingine wa nne. Ule mtu anatoka akaenda kuwauliza wenyewe waliwatuma, mulitupa watu wangapi mule mshimo? Wakasema tulitupa watu watatu. Wa nne anatoka wapi ndugu yangu? Kumbe ni mteteza na watetea wenye kuwa na haki. Wenye ukikuwa na haki ndugu yangu, unatetewa busiku na mchana. Unapokuwa na haki, unatembea katika woga wa Mungu, unatetewa ndugu yangu na Mungu. Mungu hakuacha, aache waliokuwa wake, haachi waliokuwa watu wake ndugu yangu. Akawatoa, Nebukadneza akawatoa, akaleta amri sasa, akasema kwa sababu ya neno hili ninaweka amri, kama yeye mfalme, ninaweka amri hata kila kabila la watu, taifa na lugha, watakaosema neno lolote lisilopasa juu ya Mungu wa Sadraki, Meshaki na Abednego watakatwa vichwa. Analeta amri kwa sababu ya mazingira yenye ilitengenezwa na Shadraki, Meshaki na Abednego. Hawakubadilishwa mazingira, hapana. Ni wao walibadilisha mazingira. Wakristo wa leo ndugu yangu wanakuwa wanabadilishwa na mazingira. Wakikutanisha Bulaya wanasema sasa ndio tunafika sasa, wanajiachia. Kama walikutanisha wazungu wanakunywa pombe na wao wanaingia mpombe. Kama walikutanisha wazungu wanavala kabuchibuchi na wao wanavala kabuchibuchi. Watoto yetu walikuwa wanavala kwa heshima Afrika, wanavala manguo, Bakristo wanavala watoto manguo ya heshima. Kufika Bulaya watoto yetu wanakuwa wanavala manguo sio stahili, na baba hapo masalama wanakala mubiti, hawaogopi wazazi, hawaogopi chochote, wanavalishwa kisi wanataka. Wanakuambia njoo style, njoo stylo, njoo nini wa Bingereza. Kumbe ndugu yangu, badilisha mazingira. Kama we Mkristo, badilisha mazingira ili upate kukutana na Mungu wako. Usibadilishwe na mazingira, wewe badilisha mazingira. Hata unapotembea katika pori, unakutanisha fasi, unasema hapa palipita mtu, hapa peko mtu, kwa sababu panabadilishwa na mtu. Unasikia, palikuwa pori, unakutanisha pengine palikatwa, palikuwa pori la pengine unakutanisha palikuwa banatia pengine mabriki, banatia pengine banatia hapo kitu gani, unasema hapa palikuwa mtu. Kwa sababu ya nini? Ya mtu alibadilisha pa hiyo pori, panakuwa fasi ya kuonekana kusema palikuwa mtu. Na we Mkristo, kwa nini ubadilishwe na mazingira ya fasi unafika ndugu yangu? Kwa nini ubadilishwe na mazingira ndugu yangu? Wewe badilisha mazingira kama wewe Mkristo. Hapana kujiita Mkristo tu wa kinywa ya kusema niko tu Mkristo, mimi nitaenda mbinguni. Ndugu yangu, kwenda mbinguni haina mzaa. Badilisha mazingira ndugu yangu. Mungu wako atukuzwe ndugu yangu. Mungu amestaki Shadraka, Meshaki na Abednego halitukuzwa. Twende tuangalie kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 39:7. Mwanzo 39:7 wanasema, na ilikuwa nyuma ya maneno haya. Mwanzo 39:7. Na ilikuwa nyuma ya maneno haya, mke wa bwana wake akaangalia Yosefu akasema, lala nami. Lakini yeye alikataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui hili iliyo pamoja nami nyumbani, naye ameweka yote aliyo nayo mkononi mwangu. Hii tunasikia hapa ni Yosefu. Kipindi Yosefu aliuzishwa katika Misri, ndugu yangu, wandugu yake walimtupa, wandugu yake walimchukia, wakamwona ni mumbea, wakamwona afai kwao.
Kumbe Mungu ana mipango naye kwa sababu ya mazingira. Akurudisha kisasi kwa sababu ya ndugu walimchukia, hakuwatilia kuroho, hakuwatia kuroho kusema ndugu yangu alinifanyia nini hivi, wala kujali, akasema ya kuwa iwe, lakini akamwangalia tu Mungu mwenyewe, na alitembea na Mungu wake akafika Misri. Kipindi alitiliwa anakuwa mtumikiaji wa Potifa, anakuwa anatumikia Potifa. Akujali akusema acha nifanye mambo sio stahili, acha nifanye. Akubadilishwa na mazingira ya Misri, akubadilishwa na mazingira ya kusema mimi kwa sababu namtumikia Potifa ministry, kwa sababu namtumikia hivi, kwa sababu nafanya hivi, acha nifanye hivi. Akubadilishwa, alimwangalia tu Mungu akasema hapa niko paifasi, ni Mungu alinitia, ni kusudi ya Mungu, sio kusudi yangu, hapana. Ule mwanamke akamtamani, akamwambia sitaweza, hapana, kwa sababu ninamwangalia Mungu wangu peke yake. Kwa sababu alitengeneza mazingira, na ndio maana alifika kuwa waziri mkuu. Hangetengeneza mazingira ya kukutana na Mungu, hangekuwa waziri mkuu katika Misri, hapana. Kwa sababu alitengeneza mazingira ya kukutana na yeye na Mungu wake, Mungu akamtia kuwa nani mkuu, waziri mkuu, ndugu yangu, kwa sababu alitengeneza mazingira. Yeye akubadilishwa na mazingira, yeye ndio akabadilisha mazingira. Kwa sababu leo watu wengine tuko na waona bosi wake akimutia tu pakaza, anamwambia sema utakuwa unafanya hii kazi, analala na bibi wa bosi wake. Kama ni mwanamke analala na bwana wa bosi wake. Kama paka vile, kwa sababu wao wanabadilishwa na mazingira walikuta pale. Kama ni ule mwanamke anakutafuta we mwanaume, usibadilishe mazingira yako, simama na msimamo wako ndugu yangu. Kama ni mwanaume ule mfanyakazi anakutafuta we mwanamke, na we mwanamke usimtafute mfanyakazi wako, hapana. Lakini leo watu wako wanabadilishwa mazingira kufuatana na gisi wako nakutanisha pale, wanabadilishwa na mazingira. Haleluya, watu wa Mungu, usibadilishiwe na mazingira, badilisha mazingira popote unapoishi, popote unapoikala, we badilisha mazingira. Kesho Mungu wako atatukuzwa. Hawezi tukuzwa pale pale, hapana. Watakudharau, watakucheka, angalia ule hivi na hivi. Najua huyu mke wa Potifa alimcheka sana huyu nani, Yosefu Kilubi huyu, angalia mimi mwanamke mzuri hivi na hivi, sijui hivi na hivi, sijui hivi na hivi. Lakini Joseph hakuangalia uzuri wa mwanamke, hakuangalia makuta ya mwanamke, yeye akasema tu mimi namwangalia ni Mungu wangu peke yake, kwa sababu nilifika hapa sio kwa nguvu yangu mie. Lakini watu wa leo ndugu yangu, weko wanabadilishwa mazingira, wanabadilishwa na mazingira ya wao. Kubadilisha mazingira inawashinda, wanabadilishwa wao na mazingira. Ndugu yangu, usibadilishe na mazingira, usibadilishwe na mazingira. Wewe fanya nguvu, badilisha mazingira popote unapoikala pale, popote unapoikala badilisha mazingira. Abaya kutambua leo, watakutambua kesho. Abaya kutambua kesho, hata miezi mkwe watakutambua, hata miaka mkwe watakutambua. Lakini usitoke katika mazingira yako ya kumtii Bwana, ya kuikala katika presence ya Bwana. Usitoke mo, hapana, kwa sababu sio wote waliopata neema unayokuwa nayo ndugu yangu. Sio wote waliopata neema ya kumtambua Bwana, hapana. Tuangalie kitabu ya Kutoka 2:11. Kwa hivi wakaweka wasimamizi wa utumwa juu yao kuwa 2:11 nasema, na ilikuwa kwa siku zile wakati Musa alipokwisha kupata nguvu, akatoka kwa ndugu zake, akaangalia mizigo yao, akaona Mmisri akimpiga Mwebrania mmoja wa ndugu zake. Akatazama huku na huko, wakati alipoona hapana mtu, akapiga Mmisri akamfinika ndani ya mchanga.
Hii ni kipindi naye cha Musa. Hapa tuko naangalia ni wenyewe hawakubadilishwa na mazingira. Musa, kila mtu anajua historia ya Musa. Musa alizaliwa kipindi kigumu, kipindi kia wanatangaza kusema watu wafanye nini, watoto wadogo wauiwe kama ni wanaume. Na ndio kipindi Musa alizaliwa, ilibidi asukumwe mumaji, afichwe mumaji, mtoto wa nani akamchukua. Ilibidi sasa hapo akomalie ndani ya nyumba ya nani? Ya Farao. Seke Musa anajua udhaifu wa Farao, anajua kila kitu kia Farao, buzuri wa Farao, utajiri wote wa Farao aliujua. Lakini akaona hapana, sio vema, hata ni kule ndugu yangu mkuteswa, acha na mimi niende nibadilishe mazingira sasa kwangu kule. Seke alikuwa na kale kwa komala, roho yake kuna nongoneka tu. Hata niko nakula hivi, ni vitu gani ndugu yangu mkuteswa? Hata niko nafanya hivi, ni vitu gani ndugu yangu beko nateswa kule? Oh, na kitu natumika. Akipita na bangalia ananungunika, anateswa, moyo wake unateswa. Ilibidi akatengeneze mazingira yake sasa. Ilibidi atengeneze kukutana yeye na Mungu wake. Kwa sababu ndugu yangu, unapotengeneza mazingira, sio mazingira ya kusema tengeneza mazingira tu kiolela tu, hapana. Ni mazingira ya kukutana na Mungu. Hautakutana na Mungu tu juu ya kusema kukutana na Mungu kisa watu wanatuambia nilimwona Mungu, nilikuwa mbinguni, nilikuwa wapi? Hapana. Ni kukutana na Mungu mfuaso ya kusema jina lake litukuzwe ndani yako. Jina ya Mungu itukuzwe ndani yako ndugu yangu. Jina ya Mungu itukuzwe ndani yako. Na ndio ile mazingira tuko tunaisema, kwa sababu hapo ukiangalia Musa, mazingira alitengeneza, na mpaka leo dunia nzima ni kubakia na historia ya Musa. Na mpaka leo Misri inabakia na nini? Na historia ya Musa. Mungu alijitukuza katika Misri kupitia Musa, kwa sababu alitengeneza mazingira ya kukutana na Mungu. Ndugu yangu, usibadilishwe. Akubadilishwa huyu mtu. Musa akubadilishwa kwa sababu alikala katika nyumba ya Farao. Ni kule tu nifanye jacha Mungu, acha tu nikale tu, akajisaulika. Hakujisaulika, alisema mimi ni Mwebrania, sitaikala kuba Misri, hapana. Malgré na komalia hapa, malgré na komalia sana kwa mkubwa hapa, najua kila kitu kia Farao, lakini nitatoka tu, sina mtu hapa. Lakini leo ndugu yangu, watu tunajisaulika. Kwa nini tunajisahau? Kwa nini tunajisahau ndugu yangu? Mahali popote ulipo ndugu yangu, hata uko Afrika, hata uko Bulaya, hata uko Amerika ndugu yangu, Mungu ni mahali popote unapokuwa. Usiangalie budogo bwako, hata uko peke yako ndugu yangu, nataja jina ya Mungu. Usiangalie sa upweke. Usiangalie sema niko peke yangu, watu ni wengi mumugini, watu wenye kuwa katika uovu wako wengi, acha tu nikale. Hapana. Tengeneza mazingira. Wale wale watu mtakuwa na wengine watakusema sema hapana, huyu mtu ni mtu wa hivi, acha tumfuate, tusikie. Kwa sababu unatengeneza mazingira yako na Mungu. Haukuogopa budogo bwako, haukuogopa juu niko mdogo, haukuogopa juu niko peke yangu. Biblia inatuambia, mimi najua Biblia yangu inasema ya kusema mmoja au wawili watatu wakikusanyika pamoja nami, nami niko pamoja nao. Na Biblia haijipingi ndugu yangu, hapana. Biblia haijipingi. Wewe na nyumba yako ukikutana tu, mnatengeneza mazingira wewe na nyumba yako, mnakutana na Mungu ndugu yangu kwa ukweli, na Mungu atakuwa katikati yenu, hawezi miacha kamwe. Usijiangalie sana niko nchi ya kigeni, hapana. Usiangalie sana niko nchi ya kigeni, hapana ndugu yangu. Ukisoma katika kitabu kia Matendo ya Mitume, banatuambia kuko wale wenyewe walienda kupeleka nini, wale walikimbiaka kipindi kia vita ya Stefano, kipindi ilianzaka magumu ya kuiwa Wakristo kuiwa. Walikimbiaka Makipuro, walikimbiaka wapi, wakaenda wapi, hawakubadilishwa na mazingira ya kule. Walipeleka injili moya kwa moya. Hawakuogopa sema sio nchi yetu, hawakuogopa sema nani watatuua. Walikimbilia kule kwa Kipuro, walikimbilia wapi, lakini walipeleka injili ndugu yangu. Hawakuangalia mazingira ya pale, hasa mazingira ikoje, hawakuangalia sasa sisi mazingira itubadilishe. Acha kubadilishwa na mazingira ndugu yangu. Wewe badilisha mazingira. Wewe badilisha mazingira ndugu yangu.
Tembea katika msimamo wa Mungu, tembea katika sheria ya Mungu ili upate kubadilisha mazingira popote unapoikala ndugu yangu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Ukiangalia watu wote walibadilisha mazingira na walikutana na Mungu, na Mungu alijitukuza ndani yao na watu walisifu Mungu. Wakasema Mungu wao ni wa vya kweli. Kumbele waliwadharau, kumbele waliwachongelea bibia bongo sana, lakini hawakujali, wakasema hapana. Hata wasema wao ni wa binadamu tu, sisi na agano yetu mimi na Mungu wetu tuna agano, sina Mungu. Wao hawajui agano yetu, hatutawafuata wao kwa sababu wanasema sema tufanye hiki. Bwana hata wanitukane wao, watatudharau, hata watuchongelee bya bongo, watukane, watukatale, tutasimama katika msimamo wetu. Na we ndugu yangu, hata wakukatale, hata wakutukane, hata wakuseme, wakulongofee uongo, simama katika msimamo wako ndugu yangu, simama katika msimamo wako. Wale wale wanakuchongelea, wale wale wanakusema, kesho watageuka wanakuwa ng'ambo yako, kwa sababu haukubadilishwa na mazingira yao. Haukubadilishwa na mazingira yao ndugu yangu, wewe ulibadilisha mazingira yao. Kwa sababu hata urafiki wa uovu na uovu haukalaki unadumu ndugu yangu. Mimi najua urafiki wote ndugu yangu wa kiovu haukalaki unadumu, hapana. Lakini unapoikala katika neno la Mungu, wawili watatu, na mtadumu katika neno lenu la Mungu. Kwa sababu mtakuwa mnapashana mashauri, mnakuwa mnapashana nguvu, mnakuwa mnapashana, mnashikana mikono, mnasema hapana tufanye hivi. Lakini urafiki wa uovu haukalaki na kuisha. Haukalaki na kuisha ndugu yangu. Kwa sababu ni muda wote ni maneno sio stahili, mnaongea tu maneno sio stahili, maneno ya kupigana, ya kufanyana hivi, ya kusemana, ya kupigana, kudharauliana, mapombe ya vitu gani, haikalaki inadumu ndugu yangu. Kumbe wewe ndugu yangu usibadilishwe na mazingira, usijisikie upweke, hapana. Unapoikala katika neno la Mungu na Mungu eko ndani yako, anakufariji, anakupa furaha, anakutoshea upweke, unaishi katika usalama wa Mungu ndugu yangu, paraporo ya kuikala wingi katika uovu, lakini usimuone Bwana. Ndugu yangu, tengeneza mazingira, usibadilishwe na mazingira popote unapoikala. Wewe badilisha mazingira. Ondoa kiburi, ondoa chochote ndugu yangu kinachokutia usimuone Mungu, kinachokutia usipate wokovu, ukiondoe ndani yako ndugu yangu. Badilisha mazingira, usibadilishwe na mazingira. Macheni Bwana kupita jina la Yesu Kristo. Amen.